Ukisikia mshale umechomwa kwenye kidonda, ndo hiki kilichofanyika leo hii. Tofauti na matarajio ya watu wengi sana, tofauti na expectations kama nilivyosema hapo awali ya watu wengi, hatimaye leo imefanikiwa. Moja kati ya vitu ambavyo wengi tulikuwa tunatarajia kusikia ama tunasubiri kusikia ni majibu kutoka kambi ya WCB. Watazungumza nini mara baada ya Harmonize kueleza hisia zake, kuweka wazi yale aliyokuwa anayahisi na kile kilichokuwa kikimsumbua ndani ya moyo wake kwa muda mrefu. Mara baada ya kuzungumza na kuweka wazi kile kinachoendelea, maana of course upande wa WCB, kambi ya WCB, mashabiki walizungumza sana baada ya kile kinachoendelea kuonekana Harmonize anashindwa kuishi vema na wasanii ambao walikuwa amewasign chini ya record label yake, lakini pia kuonekana kuna magomvi kati yao, kuna shida za kimikataba kati yake pamoja na wasanii hao, mpaka kufikia hatua kubaki wawili tu ndani ya Konde Music Worldwide. Kumekuwa na maneno mengi sana akizungumza, huku kashfa kubwa zikiwa ni tatu: amefilisika, ana ubaili, mapenzi yamemteka, kitu ambacho Kajala anakuja kuhusishwa moja kwa moja. Lakini likaibuka jambo lingine la kusema tayari mapenzi yamemshinda, Kajala ameondoka kwa sababu yuko after money, wamegombana na stuff kama hizo, kitu ambacho ikaja kuproviwa wrong mara baada ya kuonekana wakiwa pamoja. Sasa jana Champion rasmi imetoka, moja kati ya remix ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Hii ni nyimbo ya Kontawa, alifanya original akiwa na Nay wa Mitego, lakini baadaye akaja kuitoa remix ambayo ameiachia jana akiwa na Harmonize, na imeenda mbali, imefika mbali sana. Of course kumekuwa na maoni tofauti tofauti, maana kile alichokiimba Harmonize ndani ya remix hiyo, verse nzima kazungumzia the current situation inayomhusu yeye pamoja na maadui zake. Lakini kubwa zaidi alilolizungumza, alisema yeye alitoboa mbele ya miamba mitatu. Alisema ametoboa mbele ya boss Tale, lakini pia Mkubwa Fella pamoja na Mendez, bila kusahau yule Asake wa Tandale ambaye amekuwa named kama Diamond Platnumz mara baada ya kuwa na kwalo kidogo ya wimbo ambao walikopi kwa Asake na stuff kama hizo, lakini wengine wanasema mpaka Air Styles anapita humo humo na mambo kadha wa kadha. Sasa verse hiyo imewakwaza asilimia kubwa sana mashabiki wa WCB, huku wakimsema na kumuonea hapa na kumtusi Kontawa kwamba alikosea, alifanya makosa kumweka Harmonize na kuruhusu remix hiyo itoke, kwa sababu kwa kiwango fulani wao hawakutarajia kupata neno kama hilo. Mpaka Diva, the boss, mtangazaji wa Wasafi Media, alimuita kwenye kipindi, lakini naye akamsagia kunguni kwamba remix imekuwa ni mbovu sana, kitu ambacho kilimfanya asiicheze remix, akacheza ile original version ambayo alikuwa na Nay wa Mitego. Tunafahamu Diva ni mtu ambaye hawako sawa na Harmonize, na uzuri Diva anaweka wazi kwamba hawako sawa, na of course anamdiss bila kuficha. Sema tu wengi wana criticize kwa hiki ambacho kinafanyika mara baada ya yeye kuita watu ama kumuita mtu kwenye kipindi na kumdiss Harmonize direct, kitu ambacho wanasema kinaharibu ile sifa ya media, kwa sababu media yenyewe haihusiani ama haina utimu, kwa sababu Wasafi wanacheza ngoma na music za wasanii wote. Sasa Sallam SK Mendez ambaye ni moja kati ya wasanii walio, I mean, ni moja kati ya watu waliochanwa, lakini pia ni sehemu ya mabosi wa WCB Wasafi, na huyu alianza kuwa na mvutano na Harmonize tangu akiwa WCB, na leo amemjibu Harmonize kwa moja kati ya ujumbe ambao wengi hawakuitarajia. Kwanza aliweka post yake binafsi yeye kama yeye, na mara baada ya kuweka posti hiyo aliandika ujumbe unaosomeka hivi, naomba ni unukuu kama ulivyoandikwa. Mendez aliandika hivi kwamba yeye anachokijua amesema, kwa hiyo ameua lebo na kufungua kundi. Anajiita ni kundi la migambo wawili au mimi sijaelewa. Ni ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwa namna hiyo kwamba Mendez alichokizungumza yeye ni kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine ameua recording label na kufungua kundi la migambo wawili.
Kwamba hana chochote, kaishiwa saizi, badala ya kuwa na record label basi ameamua kuwa na migambo wawili ambao akimaanisha Ibra pamoja na yeye mwenyewe Harmonize. Tafsiri majibu ya Mendez yamezua hisia tofauti tofauti kwa watu kibao. Kwanza wapo wanaomuunga mkono, wengine wengi wamemcriticize, huku wengine wakisema kumjibu amefanya makosa kwa sababu amempa airtime na kumpa promo kubwa. Lakini upande wa Konde Gang FC wao wanasema ilitakiwa tu wajibu kwa sababu ukweli unawauma, kawapiga kwenye mshono na ndiyo maana wameamua kujibu. So yote 9 10 ni kwamba tayari Harmonize na yeye hakuwa na sehemu ya kujitetea, maana tangu muda mrefu amekuwa kimya, mambo mengi yamezungumzwa kumhusu yeye, hakuzungumza lolote wala hakujibu chochote. Kwa hii imekuwa ni sehemu ya majibu yake kwa wale ambao walikuwa wanamwandama, wale ambao walikuwa wanafanya mambo tofauti na vile yeye alikuwa anahitaji. So moja kati ya vitu ambavyo wengi wamezungumza ni kwamba hii tayari imeshakuwa ni vita sasa ya kimuziki, na bahati mbaya ni kwamba Harmonize design kama amekuwa peke yake, alafu anapambana na kundi kubwa zaidi ambalo kwa yeye kama yeye kupambana na kulishinda inakuwa ni ngumu kidogo. Lazima anatakiwa atumie akili vile vile. Japo pia wapo wengine ambao wanaenda mbali zaidi kwamba SALAAM SK ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na utofauti na Harmonize tangu muda mrefu, tangu akiwa pale WCB. Ni mtu ambaye kuna philosophy nyingi walikuwa wakipishana, philosophy nyingi walikuwa wakai pamoja, wanashindwa kuwa na mwafikiano wa majibu tofauti tofauti ama mipango tofauti tofauti, kitu ambacho kiuhalisia kimekuja kujionyesha dhahiri kabisa mara baada ya Harmonize kuondoka. So far sisi hatuwezi kusema SALAAM SK yuko sahihi ama hayuko sahihi, japo wapo wengine wanasema ni kama kaumia zaidi juu ya hiki kilichotokea, kwa sababu Harmonize ameamua kuzungumza ukweli, ameamua kuweka wazi yale ambayo alikuwa anamsumbua yeye kwa namna moja ama nyingine. So hatakiwi kubezwa ama hatakiwi kusemwa wala kupuuziwa kwa jambo lolote lile. Mimi ni hayo ambayo nimekuletea wewe. Je, kwa upande wako kama mwanafamilia wa Hatua TV, unahisi SALAAM SK alikuwa sahihi kwa kile alichokizungumza ama alichokimjibu Harmonize? Na je, kosa la Harmonize liko wapi? Na kama hana kosa, ni nini kitu ambacho ungependa kukizungumza? So ulimwengu wa comment ni wa kwako mwenyewe. Nimekuwa nikipokea maoni tofauti tofauti kupitia namba ambazo huwa zinapita katika interviews mbalimbali tunazozifanya, lakini pia kupitia Instagram account, DM tofauti tofauti. Nikusihi tu ndugu mpenzi mtazamaji, kama ujumbe wako uliutuma, hakikisha ufahamu kwamba tumeusoma na tunaufanyia kazi. Wapo watu ambao wanatamani kuanza kumuona mtangazaji wa Hatua TV. Usijali, tunalifanyia kazi. Muda utakapowadia basi utamuona bila shaka na bila hiana aina yoyote ile. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini. Hii ni Hatua TV with you everywhere.